Serikali ina mpango gani wa kujenga meli katika Ziwa Tanganyika zitakazoweza kuja mpaka hapa? Sasa nimeona nirejee kusema tena msimamo na kauli ya serikali. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama nilivyoeleza hapo awali, imefanya mambo matatu muhimu katika Ziwa Tanganyika kwenye upande wa meli. Jambo la kwanza, kwa kutambua kwamba ziwa hili ni potential katika uchumi wa taifa letu na pamoja na mataifa jirani, imeidhinisha fedha takriban bilioni 600 na tumekwisha saini mkataba ambao sehemu ya fedha hizo tunajenga meli ya ukubwa wa tani 3,500 itakayokuwa inafanya shughuli zake katika Ziwa Tanganyika, ambapo Kasanga, bandari yetu ya Kasanga ni sehemu mojawapo. Hii ni meli kubwa na ya kwanza ya kihistoria katika rekodi ya Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria pamoja na hata Ziwa Nyasa. Hakuna meli kubwa ya namna hiyo. Lakini pia hii inakwenda sambamba na ujenzi wa kiwanda kikubwa. Serikali ya Dr. Samia sio tu kujenga meli, imeona ijenge kiwanda cha kutengeneza meli kubwa ambayo itakuwa na uwezo wa kutengeneza au kuhifadhi meli mbili za tani 5,000 kwa wakati mmoja. Nalo hili ni jambo jipya kabisa, ni mageuzi ya kipekee kabisa, ni udaktari mwingine kwenye maendeleo ambao serikali inaongozwa na Samia imefanya, na ikiwa ni maombi ya muda mrefu ya watu wa mkoa huu wa Rukwa, mkoa wa Katavi na mkoa wa Kigoma na nchi jirani, kwamba lazima serikali yetu sasa Tanzania ifanye jambo kwenye ziwa hili. Lakini kama hiyo haitoshi, serikali pia inafanya ukarabati wa meli tatu ambazo ninyi mnazifahamu. Meli ya kwanza ambayo wanakasanga najua mnapenda kuisikia ni meli ya Liemba. Hii ni meli ya kihistoria iliyotengenezwa mwaka 1913 ikiwa na uwezo wa kubeba mzigo tani 200 na abiria 600 kwa wakati mmoja. Meli hii imesimama mwaka 2018 haifanyi kazi. Mara baada ya Dr. Samia kuapishwa, akaja na mkakati wa kuhakikisha ziwa hili linaanza kufanya kazi, na ameidhinisha fedha takriban dola milioni 13 ambapo tumekwisha lipa karibu 1.8 milioni dola. Mkandarasi wa ukarabati wa meli hiyo amekwisha anza kazi. Itakapokamilika MV Liemba itakuwa ni mwarobaini mwingine kwa bandari ya Kasanga na bandari zingine na vituo vingine 15 vya Ziwa Tanganyika. Meli ya pili ni MV Mwongozo. Hii inabeba abiria 800 pamoja na mzigo tani 80. Nayo hii ilitengenezwa mwaka 1982 na ina miaka mingi sana, nadhani mwaka 2006 imeacha kufanya kazi. Dr. Samia alituelekeza sekta ya uchukuzi na waziri wa uchukuzi Mheshimiwa Mbarawa akasema tuanze kulifanya. Ninapozungumza hivi tumekwisha kamilisha hatua za manunuzi, tunategemea kusaini mkataba pengine kabla mwaka huu haujaisha wa mwaka 2024. Ikikamilika na yenyewe itakuwa ni mwarobaini mwingine kwa watumiaji wa Ziwa Tanganyika. Na meli ya tatu ni MT Sangara. Hii ni meli inayobeba mafuta. Meli hii ina uwezo wa kubeba lita 410,000 wakati mmoja. Yenyewe inafanya shughuli zake kati ya bandari yetu ya Kigoma pamoja na nchi jirani, kwenda Uvira, kwenda Kalemi, kwenda Bujumbura pamoja na maeneo mengine. Hii imekwisha kamilika ukarabati wake na tumekwisha fanya majaribio tayari awamu ya kwanza yaliyoonyesha mafanikio makubwa. Tunachosubiri ni majaribio awamu ya pili, hatimaye sasa ianze kufanya kazi. Kwa hiyo ukijumlisha meli zote hizi tatu, mpango wake ni kama nilivyokueleza. La tatu, changamoto kubwa inayotusumbua kichwa kwa sasa, na nashukuru watendaji wa TPA wanayoumizia kichwa, ni namna ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi yanayotokea katika Ziwa Tanganyika hayajaikumba bandari hii ya Kasanga peke yake. Yameikumba bandari ya Kabwe, yameikumba bandari ya Kigoma na yamekwenda kwenye maziwa karibu yote ambapo maji yamejaa. Hata ukiangalia bandari yetu hapa sasa, ile gati yetu ya mita 120 huioni kwa sababu maji yamejaa, na hii inatokea baada ya miaka mingi, kama miaka 50.
Sasa huwezi kuwa daktari unayeweza kujua kwamba baada ya miaka fulani itatokea mabadiliko ya tabia nchi. Jambo likitokea, kama sekta tunajipanga kutafuta mwarobaini ili bandari hii iendelee kutumika. Kwa hiyo ukichukua bandari hii tukitafutia ufumbuzi wa maji kujaa, tukikamisha na hizo meli na wenzetu upande wa pili wa kule Mulilo na kule Moba na kule Kalemie, nao wakiongeza kasi kubadilisha bandari zao, tutaifanya Ziwa Tanganyika kuwa mahali pazuri pa kufanya biashara na hivyo kuboresha maisha ya wananchi wetu.